Wase, holders of dau. Acha nitoe hii mask kwanza kiasi tu ndio tuweze tu kubonga kwa roho safi. Kwa roho safi kabisa. Unaweza oga mkono yako yote, unaweza vaa mask yako yote, unaweza sanitize na uweke social distance, lakini kawe ni frontliner, it is a dangerous game bado. Tulipimwa COVID, mi niko nayo na nilianza kusikia mahoma homa siku kaa 5 6 hivi, nikaenda kupima, ndio hiyo, niko home, niko quarantine, niko na wa junior mmoja ana miaka 8, mwingine ana miaka 4. Una imagine quarantine hiyo ni kusema nini? Wao wanadhani tu madhaa wako home, wanataka tu kucheza na kurukaruka. Pressure, pressure, pressure. Hakuna kitu ngumu kama kukosa usingizi, kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Just last week madoki ashu washadid by last week, alafu unarudi unadiagnosiwa the following week. Una imagine pali akili yangu iko na akili ya watu wengi sana wamekuja hata kwa inbox yangu kuniambia, mazee doki, pia mimi, pia mimi, pia mimi, pia mimi, pia mimi. Wakenya tunahesabiana, pia mimi, pia mimi, pia mimi corona, pia mimi, pia mimi. Hatuna PPE, hatuna mask za kutosha, hatuna zile vitu tunahitaji. Sasa hosi hakuna hata mabed. Ukisemekana uko msika una bed, hata uko na doa una bed. Oxygen tena ndio hiyo tena masaibu. Mse wa ghetto ataanza kuimagine stories za oxygen na bed itakuwaje. Hata tuseme basi hata uko hosi, hatuna insurance, NHIF ndio hiyo imeamua kila mtu ajipange. Itakuwaje? Tumefikaje hivi tuko hivi bila rada? Hatuelewi rada ni gani. Kila kitu iko tu hivyo, imeenda tu kombo kombo. Hii story gani? Sasa umesikia tena madoki ikifika sasa in the next maybe 20 days or so kutoka saa hii kutakuwa na strike. Lakini madoki wamechapa job, hawana PPE, tumepata corona, wase hata hawajui itakuwaje, wako na watoi, wengine hata hawajalipwa mshahara miezi 4. Na sasa wamekuwa bado tu wakirauka wakienda job kwenda kushughulikia Wakenya. Itakuwaje mazenyi wase? Itakuwaje? Nikiona article MP wanasema ati waunganishiwe hotline ya chopa, chopa. Ati iweze kuwainuanga ndio wanakuja huku for specialized treatment. Na hakuna hata bed huku kwenye wanasema wanataka kukam na hiyo chopa. Mimi hata naweza nikajidaisha chopa. Nitatoa wapi chopa? Hata ninajua chopa, hata nishaipanda chopa. Na hata kama mimi mwenyewe sijaipanda chopa, msee wa ghetto akitaka kuinuliwa kutoka pali huko ataenda wapi? Kwani mnyonge hana haki? Kwani huyo mtu si binadamu? Kwani tuliumbwa na Mungu tofauti? Sisi tuliumbwa na Mungu mmoja. Kila mtu ako na lungs mbili, na already hizo lungs zako mbili zikichapa, hii oxygen yenye inakuanga hii kwa atmosphere ni 21%. Ukilemwa kupumua hii God amekupea ya free, utabidi umelipia. Na hatuna insurance, hakuna NHIF, hakuna bed. Mimi niko hapa hivi nimeng'ang'ana hapa na kunywa majinja na malemon. Ndio nimejaza hapa hivi zote na madawa najaribu hapa kukunywa hapa na pale. Najaribu kuweka social distance, lakini hata kando na hiyo mental, hii part manze ndio inachokorwa zaidi saa hii. Sababu mimi najua wasee, nimeingia kwa hosi, nimefanya kazi, ninajua wale wasee wanaenda wanatokea ile mlango ingine. Mimi ndio sasa nimeingia, sijui naenda mlango gani. Lakini mimi nimeomba tu Mungu tu anipreserve tu, sababu watu hii lazima wakuje wa grow wakuwe watu. Hiyo ndio ile maombi ya kila Mkenya. Hii ndio maombi ya kila Mkenya, kila mtu paluko anaomba hivi. Maze, kama uko kwa position yoyote ya authority ama power ama uwezo, I'm going to put you before God and I'm going to commit you to God today to convict your heart and to convict your spirit to do the right thing for the Kenyan people. Leo mbele ya Mungu, leo mimi ninakucommit mbele ya Mungu kwa sababu yeye tu ndio ninajua anaweza keti hapa leo akuconvict, sababu yeye ndio alikupea hizo lungs mbili. Hakuna mtu ako immune kwa hii kitu, hakuna, hakuna, hakuna mtu ako immune, hakuna. Kama uko kwa position unaweza undia wasee masks, ama uko mahali penye unaweza ukatengenezesha vitu zenye zinahitajika, ama unafaa kusign kitu ya hakikisha hospitali hakuna kitu inakosa, fanya hivyo leo. Una operate ni kama kesho iko guaranteed, my friend. Kesho si guarantee. Kesho si guarantee. Kesho si guarantee. You're not the person who's holding your life. Na leo kama umepatiwa hiyo platform ya kushika lives za Wakenya wengine at stake, chapa job yako bana. Fanya ile kitu inahitajika bana. Tupatieni PPEs. Tupatieni zile vitu zinahitajika kwa hospitali. Kila hospitali, shosho yangu ako huko hivyo Ocha. Kale ka dispensary kako hapo kana oxygen. Shosho yangu akigonjeka ni hivyo, naenda kumzika. Itakuwaje? Wasee bana.
Wasee bana, tuongeeni ile kitu inafaa. Tunahitaji commission yenye yetu ni ya Health Services Commission ya kikatiba. Sisi tujipange, ma health workers wote wajipange, sababu mmelemewa hata kutupanga. Ona vile devolution imeenda, ona vile kuna masaibu mob, ona vile kila strike inatokea kwa kila county. Tupatieni kile tunahitaji, tujipange, tuweze kusaidia raia. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Leo niko juu, kesho niko chini. Mazee, tupatieni kile tunahitaji kwa roho safi tu, please, tuweze kujipanga. Patieni equipment, lipeni madoki, eh? Alafu mtupatie nini commission ambayo inafaa tu ingie tu kwa katiba, vile tu zile zingine ziko kwa katiba. Karao ako kwa katiba, jaji ako kwa katiba, mwalimu ako kwa katiba, daktari anakosaje kuwa ndani ya katiba? I make sense? I make sense? Mi najua sisi ni Kenya na sisi ni country inasonga, lakini kuna saa yenyewe inafanya nadhani ukweli tuko third world. Chauela, chauela, si uchawi, si uchawi. Sasa acha mimi nikunywe hizi ndimu na nikiombanga Mungu wangu, sababu at least yeye ndio the holder of my tomorrow, nijue itakuwaje. Meanwhile, tukutane na tusikizane, tuelimishane, tushauriane na tushughulikiane. Kama sio hivyo, tutapotezana, tutakosa kupendana na hakuna uzalendo na tutazama sisi wote. Hivyo tu ndio mi naweza sema leo. Wacha niseme leo wakati niko na breath. Acha tuone vile kutaenda.